Zoezi la kutoa maoni kwa mapendekezo ya bajeti ya kaunti ya Kilifi limetibuka huko Malindi baada ya wananchi kudai hawakuwa wamehusishwa mapema ili kuichambua bajeti hiyo. Zomolo Wanje anaarifu zaidi.
Sasa ninavyozungumza nawe niko katika shule ya upili ya Barani hapa katika kaunti ya Kilifi, ambapo mkutano kuhusu makadirio ya bajeti umeweza kutibuka hapa baada ya mashirika ya kijamii kuingilia kati kupinga mapendekezo ambayo serikali ya kaunti ya Kilifi ilikuwa imeweka mbele ya wananchi.
Mwaliko huu umekuwa ghafla sana. Document hii ambapo kwa tunafaa kuzungumzia ni document kubwa, haikuwa imepelekwa kwa wananchi mapema ili wananchi waweze kuichambua, ndio leo hii waweze kutoa maoni yao kikamilifu. Na tumesikitishwa kwamba maofisa wa kaunti wamekuja na kujaribu kulazimisha wananchi waweze kutoa maoni yao. Unafaa kuwa na notice, at least 7 days notice, kwamba wananchi wajipange, these documents are availed, zipeanwe kwa mapema na ili wananchi waweze kuwa na meaningful engagement.
Tukiwaambia it can't be, we need a date ambayo wa set ambayo tutafanya, kwa sababu hizi draft wametuletea. These guys wanasema kwamba sisi ati it's like tunaleta vurugu hapa. It's not vurugu, that is constitutional our right. Kwa sababu if you do that, wakipitisha hivi na hawa wazee wengine ambao wameitwa hapa hata hawajui wameitiwa nini. Mtu anakwambia mimi nimetumiwa tu message nikuje.
Ni zoezi ambalo limepelekea wananchi kuteta vikali, wakisisitiza kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi haikuwahusisha kuhusu mapendekezo ya bajeti hii.
Wanasema ilikuwa inafaa iwe public participation. That is the date that they set. Sasa hii date wameset, lakini hiyo draft ambayo wameleta wameileta saa hii. Draft ambayo ilikuwa constitutionally inafaa ikuwe prior to this day ni 7 days. Sasa hiyo wanaileta, wanataka in this little amount of time tupitishe, to discuss, tufanye kila kitu.
Participation ni kitu ambacho tuwe tunahusishwa nacho. Mobilization ifanywe. Can you imagine yesterday ndio watu wanatumiwa message ya kwamba kuna kikao leo cha hii mambo ya public participation kuhusu bill ambayo itatu affect kwa 2019 2020.
Mkitupa kitabu ambacho ni kizungu kisha mmetupa leo leo ndio tuwapate maswala yetu leo leo, yatatusaidiaje kama wanajamii?
Kwa sasa basi mashirika mbalimbali katika eneo hili yameapa kuelekea mahakamani ili kupinga uamuzi wa serikali ya kaunti ya Kilifi, wakiitaja kama hatua ambayo ni ya kulazimisha mapendekezo ya bajeti hii.
Iwapo haya maoni yetu ambayo tutapeleka kupitia memorandum zetu hazitawekwa katika ile final document ambayo itakuwa ni budget estimates ya 2019-2020, sisi kama shirika la Muhuri tuko tayari kwenda kotini ili tuweze kunullify the whole process.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka kuhusu bajeti hii. Kwako studio.